Kuwa kubwa sana, na sisi Bora Media tumefika kuongea na Shebby Love kutokea au kutokana na story ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuanzia jana. Kwa hiyo Shebby Love yuko hapa na atatueleza nini ambacho kinaendelea, kwa sababu zilisikika voice note kutoka kwa mama mzazi wa Paula ambaye ni Kajala na pia mpenzi wa Paula wa sasa ambaye tunamfahamu anaitwa Rayvanny. Kwa hiyo Shebby Love yuko hapa atatueleza nini ambacho kinaendelea, then tutajua majibu kamili ya zile voice note ambazo zilikuwa zikionekana kama ni vitisho kwenda kwa Shebby Love ni yapi. Shebby, mambo vipi?
Safi sana mwanangu, kama kawa.
Inakuwaje? Bwana, sasa tumeona voice note zimekuwa zikitembea sana zikikuhusu wewe hapo, kama unapewa vitisho au kwa kauli nyingine inaweza kusema kwamba umetumia si kihalali, umetumia picha ya Paula kwenye cover ya wimbo wako. Je, ni kweli?
Kwanza Paula nani?
Paula mtoto wa Kajala anamzungumzia.
Yaani sawa ni mtoto wa Kajala kwenye industry, yeye nani?
Kwa anavyojulikana yeye ni mpenzi wa Rayvanny wa sasa, na kama ni mpenzi wa Rayvanny, Rayvanny ni star na ni mtoto wa Kajala. Kwa hiyo Kajala pia ni star. Kwa hiyo obviously ana picha fulani kwenye jamii.
Ah, okay.
Kwa hiyo sasa matumizi yako wewe ya ile picha ambayo wao wanadai ni ya Paula ni halali au?
Mi picha nimeipata wapi?
Nikuulize wewe sasa hilo swali. Wewe umeipata wapi ile picha mpaka wao wazazi pamoja na mpenzi wake na Paula wakiwa wanadai kwamba ile picha ni ya mtoto wao?
Mi nimetoa kazi kwa mtengeneza cover, yaani aliotengeneza ile cover nimemwambia kwamba sihitaji kuweka sura ya picha yangu, nahitaji cover ambayo mtu akiiona anavutiwa na hicho kitu, ataenda atakidownload chapu. Tunahitaji kurudi katika mziki wetu. Tumekaa muda mrefu hatujatoa kazi, kwa hiyo tufanye kitu cha tofauti. Watu wamisi kumuona Shebby amefanya hichi kitu, ameweka picha hii, ameimba nini humu ndani. Kwa hiyo yeye amefikiria, ameona kile kitu alichokifanya ni kizuri, na mimi amenifikishia, nimekiweka katika uongozi wangu. Uongozi wamepitisha, amesema bwana Shebby, hichi kitu kiko vizuri zaidi, hemu jaribu kuona unakipushi vipi. Sasa mimi nimekaa nimekipush kazi kwenye media huko, kwenye social media, sehemu tofauti tofauti mbalimbali nimeshare, na nimekaa zangu home na shangaa naona voice note za Kajala DM, bwana toa hiyo picha nakupa masaa 24. Sasa amenifuata mimi DM direct moja kwa moja kwamba amenihukumu juu ya ile picha. Ile picha mimi sijajua kama ni picha ya Paula mpaka nakuwa nayo mpaka naiposti. Inamaanisha yeye ukitizama, kwa sababu yeye ni mwanae, amehisi moja kwa moja yule ni mwanae na amenicheki. Lakini mimi ninachoweza kusema sijui kama ile picha ni ya Paula, na mtengeneza cover ameniambia picha amekutana nayo kwenye mablogs huko sehemu tofauti tofauti. Inamaanisha kitu kama kimepostiwa basi wamekipitisha, hakina maadili mabaya, hakina akipotoshi watu. Inamaanisha na mimi nimekipenda, nimeweka kwenye cover langu, cover langu limeenda, ameona, amesema kwamba sio kitu ambacho kizuri kwa sababu hujaniambia, hujanifikishia taarifa yoyote. Sasa mimi nimfikishie taarifa kwenye ile picha, kwa nini wao wameiposti kama ina taarifa inatakiwa niripoti kwake?
Okay, kwa hiyo sasa majibu kamili ni yapi? Ni picha ya Paula au sio Paula?
Picha sio ya Paula. Naongea kwa herufi kubwa, picha sio ya Paula.
Kwa uhakika upi? Kwa sababu wewe umempa kazi mtengeneza cover na ambaye
Yeye mimi ndo nimemuuliza mtengeneza cover, babu hii picha mbona ina trend, ina kesi sasa hivi inakuwaje? Akaniambia bwana, mimi nina uhakika na hiyo picha sijaitoa kwenye peji ya Paula. Mimi nimekutana nayo peji tofauti tofauti, wameposti, nimependa, nimekuwekea kwenye cover, kitu kio kizuri zaidi. Sasa kama angekuwa ana mamlaka na ile picha, asingeruhusu watu wengine waposti kwa sababu imetizamwa na watu wengi sana. Kama ni kweli yeye anasema ile picha ni ya kwake, mimi ninachoweza kusema picha sio ya kwake, na picha haikuchukuliwa kwenye peji ya Paula, picha imechukuliwa peji.
Shebby, kikawaida kwenye mitandao ya kijamii watu huwa wanachukua picha za watu tofauti tofauti na kuweka hata kwenye peji zao. Kwa hiyo wewe huhisi kama mtu ambaye ametengeneza cover baada ya kuchukua picha ya Paula ameweza kuitumia kwenye cover ya wimbo wako? Kwa sababu wimbo una wiki mpaka sasa, ni audio ambayo ndo umepost, si ndio? Na umeshare hadi kwenye Instagram, kwenye YouTube na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo wewe huhisi kama huyo mtengeneza cover ambaye umempa kazi atakuwa amedownload ile picha ya Paula na kuitumia pale, kwa sababu watu wanadai kwamba ile picha ni ya Paula?
Sasa yeye mtengeneza cover kama amedownload huko, Kama yeye anatengeneza, amesema picha ni ya Paula, yeye ndo atajua jinsi ya kujibu hiyo kesi. Mimi nimetoa kazi na kazi imenifikia, nimeipenda, basi mimi sioni kikubwa cha kucomment kwamba ni kitu kibaya, ni kitu gani. Inamaanisha angeposti Davido ile picha ingekuwa ni kitu kikubwa, angeonekana Paula ameenda sana. Ila nimeposti mimi mbongo mwenzao ambaye nahangaika juu ya muziki wangu, nijue jinsi gani raia watanisapoti, wanaona kama ni mchongo mkubwa sana. Ndio maana ngozi nyeusi tunashindwa kuendelea mbele. Unamwekea vizuizi mwenzio ambavyo havina mantiki. Yeye angesupport tu Kajala, angeingia Insta, angeweka goma hata kwenye gari lake anacheza, ndo support zinazohitajika. Sasa unataka tupelekane kwingine huko, labda unahisi Shebby mnyonge. Mimi niko na watu ambao wanajua Shebby tunakumanage vipi, tutajua tutaongea vipi juu ya hilo swala. Kwa hiyo yeye kama ana mind sana, namuomba tu bi mkubwa asipaniki, akae chini na mwanaye, amkataze picha za kijingajinga, sio anazipiga, sio anaziposti. Watu watazipata, wengine wanazichukua wanazibandika geto kabisa, utamzuia au utamlaumu?
Okay, sawa. Basi kwa hiyo jibu lako ni kwamba saizi hauna uhakika kama ile picha ni ya Paula au sio ya Paula, si ndivyo?
Kwa sababu sijajua mpaka nimekuwa nayo mpaka sasa hivi, sijajua yule picha ni ya Paula kwa sababu mimi sijamfollow Paula.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo ningeiona kwenye page ya Paula na nimemfollow, nimeiona ile picha, ni kweli ningesema ya nimeichukua kwenye page ya Paula, lakini anayetengeneza cover anasema sikuitoa kwenye page ya Paula. Ile picha nimeitoa kwenye social media zingine za tofauti, tena kwenye blogs.
Kwa hiyo kama nilikunukuu vibaya utanisamehe, lakini nakumbuka kuna kauli yako moja ulisema kwamba mtu ambaye amepigwa ile picha, ambaye ndo yupo kwenye ile picha, wewe una uwezo wa kumpata na akaonekana na zile picha zake akatuonyesha. Je, sasa kama picha imetolewa kwenye blogs na wewe unasema huyo mtu ambaye amepigwa ile picha yupo, kweli tunaweza tukapata majibu sahihi ya hiyo scenario ambayo ipo hapo katikati?
Yeah, of course, kwa sababu mtu yupo. Kwa sababu sisi tumepiga picha za aina tofauti tofauti.
Kwa picha.
Yule dada amepiga picha za aina tofauti tofauti, tumezichagua. Kwa hiyo designer akuelewa zile picha ambazo yule mwanamke tumempiga. Akasema ngoja tuhangaike kuangalia picha zingine ambazo zitakuwa na mazi ya huyu ambaye amepiga. Kwa hiyo tutazionesha picha za tofauti, kwamba tutaonesha picha ile na tutamenchi hadi blog ambayo tumeitoa, tutaonesha na tutamuonesha mwanamke ambaye mwenyewe mwenye ile kazi ambayo tumemlenga.
Okay. Kwa hiyo basi tutoke huko, lakini kwa sasa inaonekana kama kiki kwa sababu kutoka watu 34,700 kwenye page yako sasa hivi wamekuwa 36,000 na kitu kama sijakosea.
Yeah, ambayo atakuwa video queen kabisa.
Ina maana zile voice notes za Kajala ulivyopost kuna namna zimekusogeza mbele kiasi kwamba ambavyo wasanii wengi au wananchi wengi wanaamini kwamba mziki wa hivyo ukisha post kitu cha mtu ambacho wewe umeongelewa kwa tofauti inakuwa kama kiki. Kwa hiyo kwako wewe hii unaionaje? Je, ni kiki kweli au Watanzania unawaeleza nini kwa sasa?
Kikubwa tu acha mziki mzuri uongee. Kama ingekuwa nimefanya kitu kibaya, na imani hata yeye mwenyewe asinge dili nacho. Kwa hiyo kikubwa tu ninachowaambia tu mashabiki waendelee kusupport kazi, video inakuja kwa sababu pale kwenye channel yetu ili wawe wa kwanza kuitizama video. Ni hivyo kwamba sidhani kama kuna baya zaidi linaendelea.
Video ya Kitu Kitu inatoka lini?
Nafikiri uongozi watanipa jibu leo jioni.
Leo jioni utapata jibu kamili kwamba video ya Kitu Kitu inatoka lini. Je, katika hiyo video ya Kitu Kitu mtu ambaye ni, kwa sababu tunategemea ameongelewa mtoto wa kike mle, kwa hiyo mtoto wa kike atakuwepo kwenye video ya Kitu Kitu. Je, video ya Kitu Kitu nani ambaye atacheza sasa? Ni Paula au ni yule ambaye wewe unasema ndo amepigwa picha?
Wewe kuwa attention juu ya hilo.
Kwa hiyo tusubiri kuona nini ambacho kinaendelea. Na swali langu linaweza likawa la mwisho ni kwamba nataka kufahamu sasa umechukua hatua gani juu ya kauli ambazo Kajala amekutolea?
Zipo mezani, nipo na wakili wangu, nipo na uongozi wangu, wanazisikiliza, wanalipiti ile sauti. Kwa hiyo mimi sina shaka juu ya hilo. Uongozi wangu, wakili wangu ndo atafuatilia hilo swala.
Okay. Kwa hiyo tusubiri kuona jambo ambalo litamtokea Shebby ni kazi yake kuendelea kupigwa, sio kufungiwa tena.
Yaani nifungiwe kwa misingi ipi? Nimetukana mle?
Hapana. Sasa ikitokea kwamba watu wakathibitisha ile picha ni ya Paula,
Kuna sura ya Paula pale?
ndio imetokea sasa wamethibitisha na wewe umeshindwa kujitetea.
Tishaje pale sura ile, kuna sura ya Paula pale? Yaani unifutie kazi yangu kwa sababu wewe unahisi ile picha ni ya Paula? Sio kweli.
Kwa halitawezekana.
Halitawezekana, sio kweli, sio kitu rahisi. Tunaumia sana, tunafanya kazi, tunaumiza kichwa, tunafanya yani ili mradi tufikishe tu kitu kizuri kwa mashabiki. Alafu mtu anakuja anakulostisha kwa vitu vidogo kama hivyo, huwezi kukubali haraka.
Okay. Bana Shebby, mimi nikushukuru sana. Nafikiri tusubiri majibu kamili ya nini ambacho kinaendelea kuhusiana na kazi ya Shebby ambayo inaitwa Kitu Kitu. Endelea kufuatilia Bora Media, tutakuwa karibu na wewe.